I am the Lord, your healer. And I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer.
Habari yako mtumishi?
Ni nzuri sana mtumishi wa Bwana.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa labda watu wangependa kujua jina lako ni nani na ni mwenyeji wa kanisa gani katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni?
Asante. Mimi naitwa Mwinjilisti Peter Thomas Salasala, ni mshiriki wa kanisa la Ishilanga, mtaa wa Masumbwe, field hii ya Nyanza Gold Belt Field ambayo makao makuu yake yako Kahama.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Ndiyo.
Na natumika katika kanda hii ya Ushirombo kama mwinjilisti wa vitabu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Naam.
Okay, labda maana kama ujumbe ambao uliutoa hivi karibuni, labda watu wangependa kujua labda kwamba yani kwamba una uzoefu gani na hii kazi, labda una muda gani umeianza, maana unaonekana kabisa una uzoefu mkubwa, ni kama mtu wa miaka mingi katika kazi hii.
Ndio. Asante sana.
Ndio.
Kazi hii nimeianza rasmi mwaka 2013 na namshukuru Mungu kwamba baada ya kutumika kwa mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa nilipata nafasi ya kujiunga na masomo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa pale Nyanza tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 mwaka jana, na sikuendelea tena kazi hii, ni kwa sababu ya masomo.
Sawa.
Nimehitimu, namshukuru Mungu, na baada tu ya masomo nimeanza rasmi mwaka huu, naendelea kwa muda ni maana ni tangu 2013 mpaka mwaka huu 2019 sasa niko kazini shambani mwa Bwana kupitia idara hii.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ya kwamba nina muda mrefu kidogo, maana hata muda nikiwa shuleni pia nilikuwa nikijaribu kama student program katika idara hii, maana idara hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu.
Sawa kabisa. Sawa. Ndio.
Unaweza ukaifanya ukiwa full time, kwa maana ya kwamba ni mwajiriwa rasmi ambaye anafanya kazi masaa 8 kila siku na anaishi kutegemea huduma hii ya uinjilisti wa vitabu.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Lakini pia unaweza ukaifanya ukiwa part time, ambapo unaweza ukaendelea na shughuli zako binafsi, na hii inaweza ikatokea kwa mwajiriwa wa serikali ama mwajiriwa wa kampuni fulani.
Sawa.
Kuna muda ambao utahitajika kuwa ofisini, lakini kuna muda ambao unaweza ukautenga rasmi katika mapumziko yako ukaifanya kazi hii saa moja au masaa mawili, ama ukatenga siku rasmi. Kwa mfano siku za weekend unaweza ukafanya kazi hii ya mwinjilisti wa vitabu part time. Lakini pia kuna hii ambayo nimesema student program, unaweza ukaifanya katika mazingira tofauti sana. Imeegemea sana katika kitengo ama level ya wanachuo, ambapo muda wa likizo unaweza ukafanya kazi hii miezi ile ya muda wa likizo, baadaye ukaendelea na masomo chuoni.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ndio, lakini mtu anaweza akauliza kwamba kwa nini wewe ulikuwa ngazi tu ya olevo na umeifanya kazi hii?
Sawa kabisa. Ehe.
Nimeifanya kwa sababu namshukuru Mungu kwamba unapoomba ruhusa kwa ajili ya masomo, unaomba ruhusa hiyo kupitia conference.
Sawa.
Kwa conference inakutambua.
Sawa kabisa.
Kwa wakati ambapo utahitajika kuitenda kazi hii, hata shule ambayo nimesoma ni shule ya kanisa ambayo inaitwa Nyanza Adventist Secondary School, iko pale Mwanza Mahina.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo wito tu ni kwamba kwa yeyote ambaye anawiwa kwa kazi hii, ni kazi njema, maana uzoefu pia naweza nikasema kwamba Mungu ndiye wa kwanza anayempatia mtu experience ama huo uzoefu wa kuitenda kazi sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu maana yeye ni mwema, ndiye anayetuwezesha.
Ni jambo jema kabisa, maana hata ukiangalia katika kuinuka kwako kote umekuwa ukisema Mungu kwanza, mengine baadaye. Labda hilo hapo labda unalisemeaje?
Kwa kweli swala hili la Mungu kwanza, ama kauli hii ya Mungu kwanza mengine baadaye, Hiyo ni kipaumbele changu cha kwanza katika maisha, kwa sababu ninapokumbuka jinsi ambavyo nilianza na Mungu katika maisha yangu yote, ndipo ambapo nilijikuta nina nguvu ya kusonga mbele hata kama changamoto zingenikabili.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa.
Lakini wakati ambapo ningemwacha Mungu pembeni, nikaanza kwa nguvu zangu, nilihisi kufeli.
Sawa. Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kauli hii nalishukuru kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato kwa kauli hii.
Sawa.
Ningeshauri kwa washiriki wote wa kanisa, watumishi, wainjilisti pamoja na washiriki wengine ambao kabisa wanamtumainia Kristo, hebu wajaribu kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Hapo ndipo anaweza akaongeza yale mengine, maana yeye mwenyewe alisema Yesu Kristo ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa.
Sawa. Okay. Labda swali labda kwamba baada haujajua tu kwamba labda una familia, umeoa, una mke, una watoto.
Asante.
Ndio.
Namshukuru Mungu nina mke na mimi ni mwanandoa sasa, huu ni mwaka wa 14.
Sawa.
Namshukuru Mungu. Tangu mwaka 2005 ndipo nilipopata mke wangu wa ndoa na mpaka sasa tunaishi pamoja.
Kabisa kabisa. Sawa. Sawa. Sawa.
Namshukuru Mungu amenipatia mke mwema.
Sawa.
Ndiyo.
Watoto wangapi labda?
Nina watoto watano.
Na watoto watano.
Ndiyo.
Okay, Bwana Salasala. Salasala umesema?
Ndiyo.
Bwana, nikushukuru tu kwa huu muda, maana sasa wengi wataenda kusikia ujumbe wako na pia watapata haya maelezo na watajifunza vitu vingi ambavyo umesema, hasa vitu ambavyo vinapatikana katika kumtumikia Mungu, kwamba ukimtumikia Mungu daima huwezi ukajuta.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo sasa ina maana sasa nikushukuru tu ndugu yangu kwamba endelea kupiga kazi ya Mungu na tuendelee tu kumtumaini yeye na tuweze kama ulivyosema kwamba watu wajiunge katika habari ya kuuza vitabu, kugawa vitabu, maana katika kugawa vitabu kuna vingi ambavyo vinaweza kupatikana kupitia Mungu.
Amen. Ni kweli.
Maana kuna watu wengi wanahitaji kumuona Kristo, lakini bila njia mbalimbali za kueneza Injili tutamchelewesha Mungu wenyewe.
Kabisa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Labda neno la mwisho, labda unasemaje labda?
Neno la mwisho nitoe wito tu kwa wasikilizaji ambao watasikia maneno haya ni kwamba muda umekwisha.
Ndiyo. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Muda wa kuishi katika dunia hii umekwisha. Unaposoma roho ya unabii, unaposoma Biblia, ni kwamba Kristo anachokisubiri ili kuja kulitoa kanisa lake, kulitoa katika ulimwengu huu, ni ile kazi aliyoliachia kanisa ambayo kwa kweli kwa muda mrefu imelala.
Sawa. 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 Sawa.
Sasa anachokihitaji kanisa liamke, likamilishe kazi aliyoiacha ili kusudi apate kuja kulitoa kanisa lake.
Sawa. Okay.
Asante.
Basi nikushukuru tu ndugu yangu, sasa tuendelee kuifanya kazi ya Mungu na hasa katika wakati huu wa mwisho kama ulivyosema.
Ndio. Nashukuru sana Bwana Maduhu, Bwana akubariki.
Asante sana.